Cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, Salanga, Cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, kubisalanga, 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 langatilanga, langatilanga, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, cheche kubisa, kubisalanga, kubisalanga, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kubisa, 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 cheche, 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 acha msia. Cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kule, cheche kubisa, cheche kubisa, kubisalanga, kubisalanga.
Uko wapi? Uko wapi? Cheche uko wapi? Cheche uko wapi? Umeenda wapi? Umeenda wapi? Cheche kule. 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 Cheche. Cheche. Cheche uko wapi? Cheche uko wapi? Cheche uko wapi? Cheche uko wapi? Cheche, mimi ni rafiki yako. Cheche.
Dear God, it's me again, Didi. The Didi. Hivi kwa nini mimi sifikii dhamira yangu? Ndoto yangu haikamiliki? Kwa nini watu wengine wakianza tu game leo wanatusua, lakini mimi nimeanza sasa hivi mwaka wa 10 karibuni, nafanya tu hii sanaa ya uigizaji, lakini sitoki. Hii Bongo Movie mimi nimeikosa nini Mungu wangu? Hadi sasa hivi Bongo Movie nataka ife, lakini mimi mpaka leo sijatoka. Mpaka leo sina mafanikio. Wengine watu wananiambia mimi nimefanana na Baba Haji. Wengine wananiambia mimi nimefanana na Yusuf Mlela, wengine wananiambia Vincent Kigosi, wengine wananiambia Tini White. Watu wananiambia mimi nimefanana nao. Basi naomba mimi nicheze nao hawa wote. Nicheze nao madada wote hao, mimi nicheze nao hao madada wote hao. Nifanye nao movie yote hata moja tu. Mimi naamini nitatusua hata nikifanya nao kina Vanifika. Umeona, nikifanya na kina Limsey, nikifanya na Jimmy Ike, nikifanya na Meka Ike, mimi nitatusua. Lakini endelee kuwa underground mkongwe jamani, hata nyinyi jamani hamwezi kunipa hata mashavu. Hivi kweli kabisa hata mashavu hata kunifikiria, mnaona mimi na like picha zenu na comment katika picha zenu hizo katika mitandao, lakini hamjibu jamani. Naomba misaada kwenye DM, lakini hamjibu. Bongo Movie kweli nyinyi mnajua jinsi gani mimi ninavyoipenda hii sanaa, mnajua jinsi gani mimi ninavyoipenda hii sanaa. Eti mnajua mimi ninavyoipenda hii sanaa, mnajua kwa sababu moja au nyingine. Sasa hivi mimi hapa ukinichanja chanja kwenye damu yangu ama ukisaga saga mifupa yangu litatoka neno moja tu, Bongo Movie star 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 star. Mimi hapa Didi, nipe nyota hiyo ambayo mimi nimenyimwa. Nipe upepo na mimi unipepee. Sawa? Ili one day iwe yes. Ili one day iwe yes. One day, yeah. Moja nifanikiwe. Niwe mwenye mafanikio. Alafu maarufu unifate. Nisio maarufu kunuka mimi. Sawa, nionekane kwenye maigizo haya na hizi demu na filamu hizi hapa ndogo ndogo, nionekane kwenye filamu kubwa. Ili siku moja, siku moja, siku moja niwe movie star. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo bajeti yetu nzima ya filamu yetu. Sawa. Kwa hiyo tunaomba ufadhili tu milioni 10. Mkishatoa milioni 10 tunapeleka pale kwa Wahindi Kariakoo. Sawa, tunauza milioni 30. Kwa hiyo tunarudisha milioni 10 yenu, 20 mnatuachia, tunafanya kazi nyingine na nyingine na nyingine. Si ndio?
Na ina maana kwamba hii ni biashara. Tunafaidika, mnafaidika.
Kwa hiyo nyie Bongo Movie nyie.
Bongo Movie. Unajua mimi kunaona kwenye maigizo, yaani kwenye TV.
Mbona anaonekana sana huyu?
Na demo kibao na filamu kibao zipo geto.
Kiukweli sasa maigizo huwa tuangalie, mara nyingi huwa tunaangalia station za nje, tunaangalia movie za nje, kwa hiyo Nasikiaga Bongo Movie kwa sababu nikipita kwenye magazeti hivi nakuta wamechorwa chorwa mle. Nataka kuangalia habari labda za michezo. Anyway, kwa hiyo tunataka tuambie kwamba sisi kama tukitoa hii pesa au baba akatoa hii hela, tutapata faida.
Ani faida kubwa kubwa sana.
Lazima kufaidika hivyo, ndio maana tukasema kwamba hii ni biashara.
Alafu pia tutamshirikisha msanii mkubwa Vincent Kigosi, mnamjua?
Vincent Kigosi ni anatoka nchi gani?
Mbona ni superstar?
Unamjua? Ah, hapana. Nani director? Director mnamtoa wapi?
Yuko vizuri sana.
Mimi niko vizuri baba. Niko vizuri, napiga shoti. Utanikuta kwenye kazi zangu wewe. Noma.
Brother, unajua maana ya director? Tunazungumzia madirector ambao wana direct film. Unamjua Mel Gibson? Unamjua James Cameron? Ngoja kwanza.
Nampata pata.
Sasa hao ndo madirector. Maana director kwanza kuanzia muonekano tu, mtu akikuangalia hivi anajua kwamba wewe director. So wewe kuanzia muonekano, wewe nyie ndio wale ambao mnajipaga action wenyewe, mna shoot wenyewe, mnashika mic wenyewe, sio?
Ngoja, labda nikuulize swali moja. Wewe si director?
Yeah.
Kwa siku na shoot sini ngapi?
Kwa siku mimi baba nabutua 15 20 fresh kabisa.
Na
Hata kwa siku mbili sasa tukamaliza movie.
Jesus.
Yaani kuokoa bajeti.
Kamera zenyewe za kukodi.
15? Si ni 15?
15 naua kaka. Vizuri kabisa, najituma.
Alafu unajiita director.
Yes, ndio mnao direct kwamba jini anavuka barabara, anaogopa kugongwa na gari. Na nyie ndio mnao direct jambazi anaenda kuvamia sehemu anavua viatu, alafu bado mnataka sisi tukae tuangalie. Mimi of course kama naangalia movie ambazo ziko very well. Siwezi nikaangalia hizo movie zenu.
Unajua jamani, twende mbele na kurudi nyuma. Tupendeni vitu vya nyumbani. Tuweni wazalendo. Sawa, msisubiri mimi nikawa Samatta au nikawa Diamond alafu mkataa kunishobokea.
Uzalendo?
Na lazima tusapotiane vitu vya nyumbani, ndio maana Watanzania tunakuwa tuendelewi.
Hebu sikiliza kwanza. Hapo unanitusi unapoongelea swala la uzalendo. Unanielewa? Hapo sawa, unajua hata kujenga hii nyumba mzee wetu hapa ni uzalendo.
Mimi nazungumzia bajeti hii.
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba tunalipa umeme hapa. Huu umeme tunaolipa si unaingia hapa kwenye pesa za Tanzania au?
Mimi nazungumzia bajeti kaka, nazungumzia bajeti.
Tunachangia pale. Kuna haya magari yanazoa takataka, hii hela inaingia hapa. Siko hapa.
Mimi ninachozungumzia hii bajeti ndugu yangu.
Kwa hiyo sawa, bajeti wewe unatuletea bajeti kwenye pesa zetu natupangia. Sisi tushasema kwamba hii project haiwezekani. Shika project yenu.
Sasa blaza, sikiliza.
Kuna brother vipi oya, si ondokeni.
Sasa 50,000 tu atakukolisha kamera vipi ndugu yangu? Ndugu yangu toa 50,000 ya kukolisha kamera.
Hapana, yuko sahihi sana.
Wewe mstaarabu sana ndugu yangu.
Labda niwaambie kitu kimoja, ni ngumu sana kuwasaidia.
Sikiliza blaza, fanya basi hata 5,000 basi ya nauli.
Ni ngumu sana kuwasaidia.
Lazima tusapotiane bana.
Mlikuja kwa miguu, nendeni kwa miguu, sio mpaka hela.
Watoto wa mama nisubirini, subiri
Nao bana. Lazima tusapotiane.
Oya tokeni hapa.
Didi, achana nao, washamba.
Niachane nao nini? Niachane nao nini?
Achana nao sasa hawataki.
Alafu wewe ujue mimi nakumind hata una wamind.
Una maini nini sasa?
Utaniletaje kwa watoto wa mama hawa?
Sikiliza, hii ni changamoto ya sanaa. Kama umekataa twende sehemu nyingine tukatafute pesa.
Mimi ujinga huu mimi sirudii hapa.
Rudi kwa nini? Tatizo lako mwanangu, unakata tamaa. Kama umekataa twende sehemu nyingine tukatafute.
Ya, ndio hivyo baby, umesikia? Tumeshaliteka kundi na tumeshalibadilisha jina. Sasa hivi sawa kama kampuni sasa hivi. Bongo Movie Hard Me. Sawa? Iko hivi. Kwa hiyo ninachofuata sasa hivi ni kuwaburuza. Wale viongozi wote mabogazi wale mnawafahamu. Umeelewa? Wote wale maskini. Umeelewa? Na ndio maana mimi nataka tuwe tu katika vitengo hivi vya muhimu. Sawa? Mimi hapa nitakuwa director, pia nitakuwa mkurugenzi. Mwenyekiti na katibu sina watu wengine, nizamu sio watakuwa wao na teacher, umeelewa, watakuwa wao. Umeelewa? Lakini katika kitengo kingine ambacho nataka kukidhibiti wewe ni hazina, pesa anamaanisha. Umeelewa? Na production manager, mambo ya makeup nitakuelekeza, sawa, unakuwa wewe. Sawa?
Sawa.
Umeelewa? Lakini cha msingi uwe serious. Sawa?
Sawa.
Kuanzia leo tutaitwa Flora, Madam Flora the Drama. Na mimi nitaitwa Director Didi the Didi.
Thank you, babe.
Au sio mzee wa mboga mboga? Au sio?
Nimekuelewa.
Sawa. Mimi nataka mwisho wa siku, sawa, tuchukue ila hela zao na nini tulipia hapa kodi, tule maisha yetu na nini, tufanye filamu yetu kubwa na mastaa wakubwa. Sawa, afu sisi tucheze main character, wao wacheze timu za kusindikiza. Sawa, na kuwaburuza mtu akigongwa na gari, mastaa na koma toka.
Gongo la gari
Umeelewa? Mwisho wa siku sisi wenyewe tu master. Mimi nataka mwisho wa siku tuwe waigizaji wa kwanza, sawa, wenye mahusiano ya mapenzi hadi kuoana. Sawa, sio wengine tu siku mbili wameachana. Wakina Johari, sio kina Chagura hawa. Watulie kama walivyomuona leo sio. Hey, umesikia? Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo hivyo.
Angalia maneno yako sije kubadilika kubadilikia. Nataka vitendo babe.
Vitendo ndio hivi. Mimi kupiga hela. Sawa. Tutafukuza watu wengine wote ambao hawahudhurii mazoezi na ama wanachelewa. Sawa, tutaangalia nani ameanzisha hapa.
Sawa, sisi tukiangalia nani muonekano sawa na talenti. Sisi ndio tunachokiangalia. Lakini cha pili ambacho nataka nikisisitize kuhusu mchango wa ukumbi. Sawa, mchango wa ukumbi kuna watu hawatoi hapo. Alikadhalika nataka nisisitize mchango mwingine ambao tumetangaziana wiki iliyopita. Sawa, watu wanatakiwa hapo wajue nini wanachokifanya. Umeelewa? Tumetangaziana kila mtu atoe 50,000. Ndio. Kwa sababu ya filamu pamoja na demo ya tamthilia ili tukauze kwa Wahindi huko. Umeelewa? Kwa hiyo nyie hamtoi. Vile vile kati yenu nyinyi Amadi anaongoza kutoa huyu. Kiwango anajitoa, anajitolea sana huyu. Umeelewa? Lakini kuna watu wengine hawajitolei hapa ambao mimi nawaita wasiotoa sugu. Hawa hawaitendei haki sanaa. Au wataki wafike wapi? Mmoja wapo ni yule bwana. Umeelewa? Moze. Umeelewa? Yaani Moze. Kazi umbea na fitna. Alikadhalika kuna ndugu yake mmoja yule bwana Victor wapi? Yule pale, yule pale. Yule pale bwana. Kidogo utoe mchango. Na wapa wani wiki msipotoa amcheze kwenye demo.
No. Yusufu. Nisikize Yusufu Mlela. Mimi nimefanya nawe kazi nyingi, lakini siwezi mimi kunipa 200,000 nika direct movie nzima. Sasa umeona sasa? Wapo umempa nani milioni 2. Mimi hiyo nigi yeah, mimi nige milioni 4 nita direct hiyo movie yako. Haya, mimi nitakuja na woya. Haina noma, haina noma. Haya basi nitakucheki. Baadaye nitakucheki basi. Okay. Wow. Mambo. Ah, nimekusubiria muda mrefu.
Ni kweli, lakini karibu sana.
Ah. Nashukuru. So
Nimefurahi kukutana na wewe. Afu napenda sana kuwa mwigizaji.
Ni shortcut kwamba jambo limepita kabisa.
Kweli.
Jinsi ninavyokucheki hivi namuona Ilinipo ndani yako. Umefanana naye sana. Mimi jinsi nilivyokuwa naona Facebook unajua picha zetu za hapa kwenda juu. Nikawa namuona sijakatoa bibi kizee hapa. Lakini jinsi nilivyokuona hivyo, wow. Kwa hiyo jihesabia umeshakuwa movie star. Cha msingi kuwa karibu na director. Director akikwambia kwamba kuwa karibu hapa, uwe karibu kweli.
Kweli.
Akikuita hata usiku wa manane, mchana, asubuhi, nenda. Director akikwambia anataka hiki, mpe. Watu wote ambao unaona wametoka katika hili sana soko la Bongo Movie hawa, sawa? Wote walikuwa karibu na director. Akisema director anataka hiki, mpe. Yaani director anyimwi chochote, ukimnyima director, jihesabie wewe utakuwa underground maishani mwako wote.
Basi nitafurahi sana.
Au sio?
Nitafurahi sana.
Nilikuwa nimechukua pale room pale lodge kwa sababu nilikuwa naandika script mpya. Umeelewa? Nilikuwa naiandika andika. Kwa hiyo nahitaji sehemu tulivu. Kwa hiyo tunaweza kwenda tukarelax, tukajitia, alafu vitu vingine vikaendelea. Au sio? Au sio? Nimefly wewe mzungu, sio Mswahili. Au sio?
Sikilizane kidogo jamani, eh? Hivi nyinyi mnachukuliaje huu mchango eh? 50,000 ndani ya wiki moja. Mzee baba huyu unalifikiriaje?
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tuko mazoezini. Hiyo pesa inatoka wapi?
Sikilizeni niwaambie sawa. Msiongeongee tu bla bla zenu sawa. Mimi kama angeniambia 100,000 ningetoa kwa sababu na uchungu na sana yangu, najua viongozi wangu wananipeka wapi. Nyie hamjui mafanikio ambayo watu wamepeka wapi. Na mpaka sasa hivi Moze unajulikana kwa sababu ya viongozi wetu, sio mnaongea ongea tu.
Pale tumepiga demo ngapi? Tumepiga demo ngapi?
Demo 5, hakuna hata moja iliyotoka. Kama uda njoo nuksi kweli kweli. Kila siku tunaingia location.
Wewe, hebu acha kuongea pumbavu wako. Hivyo una akili kweli? Una akili na kuuliza au unaongea maneno ambayo hujielewi? Kwani bila wao sisi tungekuwa hivi?
Wewe unaongea kitu gani? Kwanza wewe unakuja mazoezini kila siku na wiki moja, hata ubadilishi.
Ngoja kwanza basi. Kwani kinachofanya mpaka mbishane kitu gani? Kinachofanya mpaka mbishane kitu gani? Kama wewe unaonga bei gani?
Wewe brother mimi.
Sio brother mimi, mimi nakwambia ukweli. Hiyo kwa faida yako. Acheni ujinga.
Huyu mtoto brother mimi, umeelewa? Kwa hiyo
Mambo mengi.
chochote bwana.
Mimi na wewe tulikuwa wapenzi kabla ya wewe kupata jina mjini ama kuwa star. Unafahamu. Lakini baada ya wewe tu kupata jina umenitosa mimi. Umeniacha. Na hii ndio kawaida yenu nyinyi, mnasahau ma boyfriend mlioanza nao. Ya, kulingana na good looking yako ya movie star katika hii bongo, personality yako, ukaniona mimi underground mkongwe sifai, ukaamua moja kwa moja kunitosa, na sasa hivi unajiachia tunao mastaa wenzako. Mimi nachokuomba kitu kimoja, kwanza kabisa mimi na wewe turudiane. Sawa? Tukisharudiana unipe kiki, skendo, tupige picha zote chafu. Ya tuzivujishe katika mitandao ya kijamii, wapi wapi, katika magazeti pendwa pote. Sawa? Sawa. Hazitofungiwa bwana na BASATA bwana, wala wala mawasiliano zitofungiwa. Mimi wakati wao ina maana wakizifungia tayari wakikufungia wewe tayari mimi nimepata jina. Nikipata jina wewe unaenda kuomba msamaha. Ina maana mimi sio mweusi sana. Mimi mtanashati tu mweusi, usitake mimi nianze kutumia hayo mamikorogo au nini mamaji yao hayo. Mimi siwezi kula mavidonge hayo yanifanye mimi niwe mweupe bwana. Mimi African boy unaelewa kabisa. Haya, mimi naomba unisaidie kitu kimoja, sawa? Basi mimi niunganishe nao marafiki zako waigizaji wa kike hao. Chuchu Ansi, Kigosi pamoja na Halima Yahaya Davina na Jennifer Kiaka Odama. Niunganishe nao. Niunganishe nao, nifanye movie nao moja, sawa? Nitakuwa tayari nimeshapata jina na mimi. Naanza kujiachia mjini basi. Bado mimi na hustle, bado mimi na struggle. Eh? Hela. Batuli, Batuli, Batuli. My star. Unafahamu fika kabisa. Mimi sina hela, mimi bado nategemea bwana. Mimi Kiserengeti boy. Kibenteni mimi nalelewa hapa mjini, unafahamu kabisa mimi natunzwa tu na wanawake. Unafahamu? Sawa? Sasa kama mimi natunzwa na wanawake lazima ufahamu mimi mwenyewe unanisupport vipi? Ni support Batuli wangu, ni support mama. You know how much I love you. Too much, so much, every day. Ukini support kila kitu kinakuwa. Naomba one night niwe na wewe, alafu nadhani utanielewa. Hata kama umeolewa na mtu yoyote hapo umeolewa, si unaenda Dubai wapi wapi wapi, nielewe. Mjaribu mimi kunielewa. I still believe in me, I and myself and bado hivi naamini hivyo. Sawa, na ndio maana mimi nimepata hii namba yako kupitia mitandao, najaribu niongee na wewe, ujue jinsi gani baby mama wangu unanipenda.
Unaongea na nani? Na bebi wako ni nani?
Yaani umeniharibia mawazo yangu sana.
Mawazo gani ya kumwambia mtu nakupenda? Nilichokuharibia hapa ni nini?
For the drama. Tumetoka safari, wewe umelala hapa.
Alafu
Mimi hapa si umeniacha naandika story. Story yangu nadhani unaifahamu, inaitwa My Star. Namzungumzia msichana ambaye amepata jina na kumwacha mpenzi wake ambao wameasu wote huko underground huko. Maudhui ya hisini ni nini? Ndio maana najaribu kuvaa uhalisia. Umeniharibia.
okay.
Sasa wewe ukiona mtu anaongea peke yake, sawa, ukajua mimi ni chizi.
Basi.
Wengine ni wasanii, madirector, waandishi wa riwaya, waandishi wa story. Sijui kabisa hapa scene ya kwanza hii itaishia vipi. Niandike nini sasa? Nimwandike anavuka barabara au ana nani?
Unajua baby wewe, sorry. Nisamee Didi. Sikujua. Nisamee Didi. Director Didi, sorry. Sorry. Samahani.
Afu mchokozi, mchokozi wako mimi sitaki.
Samahani. Unajua ninapokupenda. No, nakupenda.
Mchokozi wako mimi sitaki. Mchokozi wako mimi. Wewe mchokozi, wewe mchokozi.
No, nakupenda. I love you.
Auntie?
Anti Zeke.
Auntie?
No. Taswira yangu ya akili inanipoteza. Rose Ndauka. Wow. Rosie.
Sio mimi.
No. Yes. Davina Liamali. No. Tea. Yes, Tea. Ha! Copyright na Tea. Una udugu naye?
Hapana.
Eh? Una udugu naye? Umefanana naye sana di. Hii bwana, hii bonge la cast. Movie star.
Kweli.
Ha! Sikiza, una personality nzuri sana ya kuwa movie star katika hii soko la Bongo movie. Umeelewa? Unaona hii story? Nilikuwa natafuta hapa cast, lakini mastaa wote wamekataa mimi kucheza hiyo movie yangu. Umeelewa? Sasa nimefanya audition hapa, nilikuwa natafuta cast. Nimekaa mtaani ni winde cast ambayo itafanana hii. Nimekuwa naona unafaa wewe. Unafaa kuwa movie star, una good look ya movie star wewe.
Kwa mimi naweza.
Nilivyokuona tu, yaani Mungu mkubwa huyu, nilipokuona tu nikasema unafaa kucheza cast yangu.
Kwa
Wananiletea mapozi mimi mastaa.
mimi nafaa.
Hey, wanataka hela kubwa. Unafaa kucheza. No, naomba please, naomba ucheze movie yangu.
Afu napenda kweli mimi sana, sema yani siwezi kuigiza.
Ah, wewe unakaa mtaa kwani?
Nakaa tu hapo mbele.
Ha, sasa mimi napitaga sana, unijui mimi unaona kwenye hizi TV nafanya maigizo sana.
Yaani hapo unapoongea sana navuta taswira kama nishaikuona kuna movie.
Movie nyingi nimecheza.
Ni wewe?
Nimecheza sana movie za kwenye msitu hizi Mbagala kama jini. Unaona nimecheza sini moja moja sana, lakini ndio hivyo. Nilikuwa naomba ucheze ile movie yangu. Wewe ni movie star. Ni wakati wa kutusua maisha sasa hivi hapa mama. Hebu geuka. Wo. Jamani mama. Mtoto wewe jamani wewe. Kwa hiyo yes kabisa vimekuwa movie star. Bongo movie star.
Sasa mimi nilichokuwa najaribu nikuelekeze kitu. Umeona? Yaani wewe tatizo lako humjui vizuri Director Didi jinsi alivyo. Director Didi ana mademu wengi. Wewe hakupendi. Na ndio mimi ninachoshangaa, wewe unampenda mtu ambaye hakupendi wakati tupo sisi ambao tunaumia kwa ajili yako. Eh?
Sasa unaumia.
Eh? Yaani wewe mti wenye matunda bado uje uchume tunda na ule unaenda kuparamia miti ambayo yenye miba ili iweze kukuchoma. Wewe cha msingi wewe kaa, anakuambia fikirie, lakini pia na mimi nifikirie. Nifikirie
Akufikirie wewe kuhusiana na nini? Eh?
kuhusu sini.
Nini?
Sini kwenye hii movie mpya.
Ah, sini eh? Kwa hiyo umeamua kubuni sini ya kuniharibia mimi, si ndivyo? Eh?
Director kumbe unaheshimu.
Wewe hujui kama mimi naishi humu? Leo hii hujui mimi naishi humu? Acha unafiki wewe mtoto wewe. Mtoto wa kiume unakuwa mnafiki. Unatafuta mume? Sasa iko hivi. Usirudie tena ukanyaga hapa. Nimeshakukataza mara kibao usikanyage hapa. Bibi hao wasikanyage hapa, nafuata chakula hawa. Wasanii njaa sana hawa.
Nilisahau. Kweli usemaga.
Ah, toka toka toka.
Asante.
Baby nimekwambia hao usiwazoee hao. Hao wasanii waharibifu usiwazoee na njanja zao hizo.
Sawa, mimi shida.
Ah. Sasa iko hivi. Vipi kuhusu michango ya wasanii?
Michango inafikia 300,000.
300,000. Ah, vizuri. Sasa mimi naelekea studio sasa hivi kwa Ocho. Sawa, nafuatilia kazi zetu na naenda kuweka mambo mengine sawa kwa sababu ya kuingia location next week. Sasa katika hizo 300,000, 150 ichukue, nunua chakula humu ndani. Sawa, 50 chukua mlipe mwenye nyumba. Sawa, ile kodi iliyobaki anadai. Alafu hiyo 100,000 iweke kwa sababu ya matumizi ya kwetu binafsi mimi na wewe tukiwa location. Sawa? Nadhani umeshaelewa.
Nakuelewa lakini bado.
Ndio hivyo, hiyo 100,000 iweke. Kwa hiyo itatusaidia pesa sisi hapa kula kula. Maana kwa hiyo tutapiga, tutajiingia kwenye chemba tutakula. Au wasanii watakuwa wanapiga pale kazi na kula kwao.
Lakini kumbuka jasho lao.
Jasho lao wapi wewe? Jasho lao sisi, bila sisi ungechanga hivi. Sisi tumesisitiza sana. Achana nao.
Sasa wataishije bila maji hata kula mchana?
Sasa baby, hapa mimi na wewe ndo tunapokelana mimi na wewe. Kumbuka kabisa. Sawa? Hakuna tajiri yoyote aliyotoka katika kimaisha kwa kutenda haki tu. Kuna usaliti kama huu.
Lakini sio hivyo.
Fuata nilivyokueleza. Sawa?
Okay, babe.
Thanks.
Okay. Love you, baby. Mwah.
Mimi wote mimi nakuaminia wewe ndugu yangu. Mimi nakuaminia sio kama kina Masudi Salehe ndugu yangu enzi zile mshikaji wake. Tumeaso mimi na ujamaa huyu, tumeaso sana.
Kweli?
Jamaa mimi ni mjinga. Na mimi nilijua tu. Yaani akifika hapa lazima aongee maswala. Yaani lazima. Hebu achana
huyo wewe hatari bwana, lazima tufanye hivyo. Sasa umesikia mwanangu? Kitu kimoja mwanangu, katika hiyo hapo movie mwanangu, tupendelee mwanangu. Umeipanga vizuri sana, sini zimeenda vizuri, ma effect umenipigia vizuri. Sasa jaribu kutengeneza zile sound zile za gi.
Sasa wewe hichi unachokiongea wewe mimi kigeni, wewe ile movie ya mwisho ya Kiani wewe ulionaje?
Hatari baba.
Nataka nipate
Baba, nakuaminia.
Mule.
Unipigie kala, nipigie kala, unipigie format HD baba. Sawa, mimi nataka nikauze kwenye channel, nikauze kwa kina
Nakwambieje? Wazungu wamezoea sisi tuangalie vya kwao, safari wanaangalia kwetu.
Baba no, baba.
Mbo waka kwanza.
Yaani nimeuza mwanangu.
Mambo utoke nje.
Alafu kitu kingine piga zile pale demo uzipige vizuri zile demo, nataka tusipeleke kwenye TV.
Bwana Didi. Mwangalie na
Kama kawaida.
Oya ocho. Mzee baba.
Shemeji yako. Didi cast. Ila shemeji yako.
Cast eh. Alizisha.
Bembu
Jimba vipi bwana umekunja?
Mimi nasafiri direct lazima asafiri kimawazo. Mimi mwandishi ujue. Kimawazo. Nasafiri kimawazo. Direct lazima asafiri kimawazo. Akiona mtu anasema hii story gani namfuata. Hii na nini na nini. Umeelewa? Huyo wewe.
Director Didi. Director Didi?
Baba, mimi star.
Unamjua?
Yeah.
Umeona?
TV.
No, babe. No,
Mmoja wa filamu za msituni asinijue bwana huyo. Mimi star.
Mbona kaleta kazi gani? Mbona kwa mikopo huyu?
No,
Wewe unazungusha edit, unapiga edit, unapiga mwaka mzima.
Sanaa.
Sawa, tukishaji introduce kule tunakuwa kama H Baba na Flora Mvumbi, kila kitu kinaenda. Tunaanza basi kula kiki na skendo.
Enjoy baby.
Ingizo jipya hiyo.
Usajili wa dirisha dogo.
Kwa hiyo kuna wide, alafu kuna tight, alafu Close up.
Close up.
Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa ujiachie. Alafu vijana vipi?
Safi.
Shwari. Hao vijana wangu hao. Sawa, hapa pale mazoezini. Mesha maliza vipi? Mnatoka wapi?
Tumetoka kubandika nani makaratasi kwenye mistimu.
Nani amewambia bandike kwenye nani? Mnadharisha bwana kundi langu bwana. Mtabandika kwenye mistima nani matangazo yenu?
Wewe.
Mimi nimeshaenda kwa Shigongo, kwa magazeti Pendo, kasha produce kila kitu. Umeelewa? Imelda anafanya kila kitu. Sawa, kwa kila kitu anafanya, umeelewa? Kwa hiyo nyewe tulieni. Nimesha matangazo yanatoka wiki ijayo. Wasanii wengi watakuja pale kwa sababu ya audition na kila kitu.
Sasa huyu ni nini tena?
Msanii mpya, kwa hiyo jamaa anakuja.
Basi tuende naye.
Usiende naye leo. Kwa hiyo ndio hii cast mpya.
Kwa mboga. Kwa hii ni mboga ya director.
Hii nani cast mpya.
Hii ni cast.
Kwa hiyo kwa nini mmekula?
Tujala.
Hamjala? 10,000 inatosha kwa ngapi?
Basi nakuwekea.
Mimi ndio naenda kwanza ndio kununua pale.
Njaa zenu hizo. Nendeni bwana matayarisho.
Haina tatizo basi.
Nendeni.
Ila sema bonge moja ya cast.
Sana.
Wewe mtu mbaya.
Lazima wasifanye movie na ukuja. Lazima main character.
Main character.
Main character casting.
Sema baba wewe mtu mbaya sana.
Wewe unajua hao vijana wana maneno mengi, ma comedian. Pale ma comedian tu wanaenda wanataka kufunika, wanataka kuwafunika wachezaji wengine. Ili Edo au Genevieve Nanji, Monalisa Chinda au Rita Dominic, love scene ndo zilizowatoa. Kwa hiyo hii love scene ambayo tunataka tuigize hapa ni love scene ambayo unatakiwa ukave uhalisia. Sawa, ukishakava uhalisia utatoka. Utakuwa kama mastaa wa kike wengine. Sawa, kina Nora, kina Mainda na watu wengine, watu kama kina Lil Michael, sawa, unatusua. Love scene unatakiwa ujisogeze, yani bananisha hivi. Sawa?
Freeze. Action. Pause. And cut kubwa.
Umefanya vizuri sana director. Uko serious sana director.
Unafaa sana kuwa kama Lamata wewe.
Director wa kike mnatisha nyinyi.
Umeona? Umeidirect vizuri hii scene wewe.
Sio kama kina Mlutu hawa.
Ni sehemu hii, ni sehemu ya mazoezi.
Eh?
Hapa ndo mazoezi.
Flora the drama. Nani si pale ndani pale?
Director Didi. Hii ni sehemu ya mazoezi.
Stagini pale tumeona na Boaz, tumeona tuje huku tufanye hiyo love.
Wewe binti, unafanya nini hapa? Ni sehemu ya mazoezi. Hebu toka.
Nani? No.
Toka.
No.
Hebu toka.
Lakini unafanya Ah, hii itakuchezesha baadaye love scene.
Toka bwana wewe. Wewe bwana, acha uongo wako bwana.
Unaniharibia. Flora the drama unaniharibia.
Nakuharibia.
Umeelewa? Kitu cha msingi mimi nawafundisha wasanii wangu wakave, mimi sitaki kuwalipa mastaa.
Unapenda sana kunichukulia poa mimi.
Direct, naomba uheshimu bwana.
Usipende kunizalilisha kila siku. Nimechoka najua. Nachoka na mambo yako. Nachoka najua.
Unachoka nini?
Kumbuka nachoka.
Bwana, wewe mbona vitu vingine mnapenda kumind kidogo.
Sihitaji maneno mengine. Twende.
Nisikilize mimi.
Twende
Mazoezini wewe president.
Malaya wewe.
Nani? Wapi?
Hapa. Natokea mimi. Tokea.
Nyingine. Mama.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Yeah. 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 10, 10.
Sasa baby, najua ni kiasi kidogo, lakini kitaweza kutusaidia, si ndio, kwenye kazi yetu tuliyoifanya. So chukua hichi kidogo ukasolve zenu, utanipigia simu. Sawa? Mambo madogo madogo mimi usijali.
Tunaenda kukomboa kazi yetu studio. Sawa? Wewe jiandae na picha za cover. Kapige cover pale pa pa pa. Uze Kariakoo nzima.
Unanijua. Yaani hilo usijali. Chochote tu niambie.
Unafaa sana kuishi kwenye sanaa. Unajua kuna wasanii wengine wapo wapo mchango hawatoi. Lakini wewe unafaa kuwa PM, production manager. Nitakuchagua hivyo.
Kweli?
Yeah, baby. All right, baby.
Asante.
Moze, Moze. Subiri kwanza. Unamwona wapi Director Didi?
Ah, Director Didi.
Ehe.
Director Didi yuko hapo huko na anacheza love scene yeye na Didi.
Wapi? Hebu kwanza. Wapi? Wanafanyaje?
Umeelewa eh? Yaani hapo ndani wako watu wawili na mhudumu wa guest.
Guest. Wanacheza love scene.
Love scene. Yeye ndo ambao anachukua video camera na sauti zao zinasikika.
Una uhakika?
Sasa mimi nakudanganya na wewe nenda ili na wewe uende pale ukashikilie taa. Umeelewa eh?
Moze, una uhakika?
Nina uhakika. Hii ndio sanaa. Wewe utabaki kuwa mtazamaji tu.
Director Didi. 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 La. Didi. Twenzetu wapi? Twenzetu wapi? Ulikuwa wapi?
Unajua kwamba mimi niko wapi? Mimi niko mazoezini.
Una uhakika ulikuwa mazoezini?
Eh, tumeniacha nyuma pale.
Hivi wewe mwanaume nikufanya nini wewe?
Umeshaanza kusikiza.
Na guest ulikuwa unafanya nini?
Guest? Yaani mimi nimetoka.
Unaniuliza tena mimi guest tena unaniuliza mimi.
Umeshaanza kusikiliza watu. Mimi nitoke guest niko msafi hivi. Wewe unajua kabisa maji ya chumvi. Sasa mimi singepauka hivi, ningepauka guest.
Kweli. Muda wote ulikuwa wapi?
Mimi nimetoka gengeni pale kuchukua chips. Tena hizi hapa chips. Chips mayai kama unavyozipenda. Sawa, na soda iko hapo. Twende ghetto. Sasa umesikia? Ndio hili hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bwana, tulia. Basi bwana, vipi?
Sitaki.
Nikuache nini?
Siwezi kuuza mwili wangu kwa sababu ya script.
Wewe sikiliza, hii la kusini na watu wengi. Umeona wewe umepeleka toka kwa sababu ya hii.
Kama sanaa ndio mimi basi.
Cheza la kusini ambayo inakutoa hii unasema inaendesha gari wewe unanimwagia maji yani mimi director. Hebu twende.
Niache basi,
Didi. Haya mimi niliyajua. Haya mimi niliyajua. Haya vipi mbona kuna kutana? Wewe njoo.
Wewe na wewe la kusini.
Njoo.
Hii la kusini inakutoa na watu wengi waigizaji wametoka kwa sababu ya la kusini. Yaani kwa jinsi alivyo vile mnene mnene vile hawezi la kusini. La kusini anataka mtu kiportable.
Wewe na maana hujui kama shemeji yako.
Eh?
Wewe hujui kama shemeji yako yule.
Sasa kweli wewe Mungu shemeji kujadili kazi. Ndio mwawezi anaibu Anaibu huyu tisho mimi nakulaumu wewe.
Hawezi kitu gani?
Hajui uhalisia yule.
Mimi yule Nuraty namjua vizuri, sawa?
Kivipi?
Namjua vizuri. Yaani performance yake mimi naielewa vizuri. Sawa? Sema huyu mimi namuelewa. Huyu lazima atakuwa anataka kufungua dirisha dogo tu.
Didi, umesikia ngoma zako? Mimi nakuheshimu sana.
Tunaheshimiana.
Wewe unajua shemeji yako?
Kweli
sasa ngoma gani mnaleteana? Na kusini nyumbani?
Eh?
Na kusini nyumbani?
Dirisha dogo wapi ndugu yangu? Mimi wewe nakuheshimu zaidi. Wewe ni DOP. Cameraman ambaye mimi nakuheshimu kushinda makameramani wengine wote maboga. Akaniambia bwana teacher hawezi kabisa kufundisha love scene. Umeelewa? Anaweza kufundisha vita hizi na nini hizi movie kama za Twambagala za kukimbizana kwa msitu ndio teacher anaweza. Nikamwambia huyu teacher huyu nitamkomesha. Nitamwambia. Sasa akaniambia bwana nakuja nyumbani na kulipia ile ya chakula. Nikamwambia aje. Nifanye nini tena? Sasa hivi sasa mwanangu kuna kazi. Nimeona kazi hapa. Kazi, kuna kazi ya harusi hapa. Huyu mtoto wa waziri wa habari ya michezo.
Hii harusi inafanyika lini?
Inafanyika Jumamosi au Jumapili.
Na huyo anakaa hapa nyuma.
Sasa anatoa.
Ana bei gani?
Anatoa milioni 1.5. Sinatosha kabisa mwanangu. Na banyao unapiga banyao mwanangu.
Safi kama
au sio mwanangu? Alafu kwa nini umefanya mbona mna makamera?
Sisi tunatoka studio, tunatoka nyumbani tunaenda studio. Sema sasa nini? Nimekupitia hiyo nilipofika hapa kutana na hizi mishe, mwanangu umenikata mudi yote.
Acha bwana, kuna issue gani studio?
Kuna kitu fani hivi cha wanakwaya hapo kutoka direct.
Ah.
Sema wewe wako nao ndio hilo.
Sasa mwanangu zile uliniambia usinani mbili.
Ndio.
Kama visini viwili. Sawa.
Wakati fasta tuondoke. Ila ngoma zako msikie.
Ah, wewe sio mama teacher. Sasa nimechoka sana. Yaani mimi naona kabisa uwaili ni uya ule pale, ustaa ule pale, alafu unaukimbia unaenda kushoto wakati upo kulia. Basi jipangie, utaendelea kusota, utaendelea kuwa underground milele wewe. Mimi nakumia. Yaani utakalia bench sana. Wenzako underground wakipata hii nafasi wanaitumia, wanakuwa mastaa siku mbili tu, wanakuwa mastaa, wanauza kwenye makava Kariakoo.
Lakini Mike, kwa nini tusifanye siku nyingine?
Endelea kubania director, endelea kumbania director uone. Yaani ustaa nimekuandalia script nzima, lori kubwa nimekuandalia. Umini character. Leo hii unambania director.
Mbona haraka hivyo?
Na haraka eh? Na haraka mimi. Hey. Yaani siku ile umeniambia wewe hapo, nakumbuka umeniambia upo kwenye tarehe zako, nikavumilia. Majuzi hapo kaniambia kwamba mama yako amekutuma sijui Mbagala sijui Gongo la Mboto, nimevumilia. Lakini leo hii bado tena unanizungusha. Tumefika pale hapo mlango wa gesti, upe pale. Siwezi kuwa na subira katika vitu vitamu kama hivi ndugu wangu. Siwezi. Siwezi. Wanajitamba tamba tu wale makameramani kila Samiri wale. Yaani tunaitisha shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako. Unataka mimi wanipiku? Kukupenda mimi ni kwa tabu? Mimi nashangaa kabisa. Hela guest unalipia hela chakula, umeenda tunashinda kuta zima saa 2 unatoka na mwai mama yako akushtukii. Wewe si mama yako unaenda mazoezini. Ustaa utaki, ustaa utaki.
Basi twende.
Eh? Nini? Nini?
Twende.
Twende. Afu mchokozi. Au unanivimbia nini na nini? Usipende kunichanganya.
Habari za Didi zinatokea wapi? Didi ndo nani? Ngoja nikwambie kitu. Unajua tatizo lako wewe hujui. Umeelewa? Eh? Yaani usimuone director Didi yuko vile. Mimi ndio ninayesababisha haya. Sasa ndio nikwambie, umeelewa? Connection zote Unazoziona nazo kupona Didi. Mimi ndio nasababisha. Kwanza unaonaje mjengo? Eh? Wewe unaonaje? Sasa mimi nachukua gari ya mdingi, umeelewa? Eh? Nachukua gari Kiomboi, namchukua Didi tuende naye maeneo nini? Anaenda anapiga picha na wasanii wakubwa, ndio maana unaona anataka. Mimi sipendi sana shobo za kuonekana na wasanii sio wakubwa. Mimi ndio maana nakupenda, umeona? Ndio maana nakwambia hivi vitu. Ukiwa na mimi, wewe utapiga picha na mastaa, utatoboa. Umeelewa? Director Didi mimi ndio namuunganishia connection zote hizi.
Kweli?
Sasa kweli tena nataka kunikuhakikishie.
Sasa nikwambie kitu.
Eh.
Nenda kamwambie Director Didi kwamba unanipenda. Akikuruhusu njoo tena, huyo hapa kamwambie.
Ah, huyo Director Didi yani ana
Mwambie. Sio
Niambie. Ehe. Hivi hii movie yako inaitwaje? Kwa maana kwamba body language yako iko vizuri sana, lakini huna talking pose. Je, hii movie yako inaitwaje? Umeshindwa eh? Sasa mimi naomba niipe jina hii filamu yako ndani ya filamu. Naipe jina la Umbea, Fitina, Udhandiki, Unafiki, uliokubuu uongo.
uko sawa,
Na subtitle zake naomba uzipe uandike pale kwamba umetangaza beef na director umetangaza beef vita na director the Didi.
Didi, Didi
Ni mimi hapa. Sawa? Unaamua kula sahani ya director. Yaani mboga zimetengwa kwenye sahani ya director na unaamua wewe kuzila. Sawa? Endelea kuzila. Lakini utaendelea wewe kuimba Kisantiago, Kisantiago.
Chile.
Chile.
Itikia vizuri.
Santiago, Kisantiago.
Chile.
Twende mbele.
Santiago.
Turudi nyuma.
Chile chile.
Sasa mimi na bebi wangu tunaenda kimbele mbele. Twende baby. Twende.
I say. Ndugu yangu, vipi umepigwa na shoti ya umeme?
Hivi Hivi huyu Director Didi ni mchawi au nini?
Chile. Sasa huko umekofika ndugu yangu.
Mara ya kwanza alitokea kama mzimu vile. Na weusi wake vyote zake apigwa na radi. Namsaundisha mtu akatokea yeye. Hii mara ya pili tena kitu ambacho nachokipenda mimi ametokea tena.
Na asiye kujua wewe atapata tabu sana.
Aha, nimekumbuka wewe. Wewe ndio umemwambia. Sasa kama hujui nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mnafiki katika watu wanafiki, mimi ni mbea katika watu wa mbea, na mimi ni mtu muongo kupitiliza. Mimi ni kumdanganya hadi shetani. Wewe ndio umeenda kumwambia mambo haya. Sasa mwanangu wewe na wewe unachokitafuta utakipata. Ondoka hapa kweli. Nimeshakwambia ondoka.
Asiyejua kuwa wewe umo ndani ni shamba boy. Ni nani?
Nini?
Asiyejua kuwa wewe umo ndani ni shamba boy. Ni nani?
Aha. Aha, kumbe sasa wewe utaendelea kusota mpaka utaniona nuksi. Yule si unamwona wewe unamwabudu au totoka ng'oo. Mwangalie, asolo kwindo mkubwa kuku wa Buguruni. Nyauba we. Hivi, lakini wewe Director Didi ni vitu gani anavyovifanya?
Hivi Nura, tuna akili sawa sawa?
Unamaanisha nini?
Tunaongea masuala haya mimi na wewe. Unamuingiza Didi hapa kama nani? Wakati tunaongea mimi na wewe. Tunaongea masuala yetu hapa, sitaki kusikia habari za Didi. Huyo Didi mwenyewe hawezi akaniambia chochote mimi kwangu. Unaelewa? Mimi pale mazoezini mimi ndo kila kitu. Hata huyo Didi mwenyewe nikitaka kwenye kazi awepo atakuwepo, nisipotaka hawezi akawepo.
Yaani mimi siwezi kutumikia wanaume wawili ni sehemu moja, siwezi kabisa.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi pale mazoezini ndo mwenye sauti. Sawa, mimi ndo mwenye sei ya mwisho. Na msipoangalia nitampa adhabu mwezi mzima. Sawa?
La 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 la.
Didi mimi hawezi kuniambia.
Teacher, naona unatumia cheo chako vizuri kabisa. Hivi sasa hivi saa ngapi hapa? Ninavyojua mimi ni saa 11:30, muda wa mazoezi. Lakini wewe mpaka sasa hivi hapa umemweka mtu kichochoroni. Wewe ndio unachelewesha wasanii mazoezini.
Amna, huyu kuna vitu alikuwa anatakiwa aelekezwe vizuri. Sawa. Ana matatizo bado kwenye upande wa stage performance na screenplay bado hajajua.
Sikiliza bwana.
Hizo hisia zako ambazo unamfundisha hapa sawa, ungemfundisha mbele ya stage, mbele ya watu, mbele ya wasanii. Sio hapa vichochoroni bwana wewe. Alafu ndugu yangu, nilikuwa sijakwambia. Sawa. Mimi ni shemeji yako. Mimi nataka nifanye naye maisha kabisa. Sijua tena wangu wetu ndugu yangu. Si unajua? Sio? Sawa? Wewe ndo kama hivyo sawa, umeelewa? Wewe teacher, mimi director bwana, sawa? Mheshimu, fundishe, lakini mwisho wa siku kuna story, mimi ndo nakupa kila kitu, sawa? Sawa, unisikilize mimi, sawa? Alafu vile vile kuna script yako hapa nitakupa, sawa? Sawa? Ghetto baadaye. Sawa, ndio tuende mazoezini.
Ehe, Nuraty. Ujue katika watu ambao wanakupenda Kondini mimi ni mmoja wapo Nuraty. Nuraty, mimi nakupenda na mahaba ya dhati katika moyo wangu. Najua Nuraty, mimi najua wewe ndio mboga ya Director Didi, tena imethibitishwa na viwango vya TBS. Hilo halina ubishi. Wewe ni mboga ya Director Didi, lakini mboga hii kuna mtu ambaye anataka aichachishe. Mimi namjua. Anajifanya na yeye ni Nuraty. Mimi namjua. Na mimi siko tayari kuona. Watu wanasema ukisemwa kwa mabaya unatokea.
Nipisheni basi ya.
Nikupishe kwa lipi ulilokuwa nalo zuri.
Alafu wewe nitakuonyesha.
Mi?
Ngoja nikwambie kitu Nuraty. Ujue kuna ngozi asilia. Wewe una natural color wazungu wanaita. Yule amefeki, amefanya mapeke cheusi. Ile sio ngozi yake. Sema Nuraty. Usisahau.
Toka stoki. Nimekwambia toka stoki. Unatoka stoki.
Wache. Mata, Nuraty. Nuraty, wache.
Wewe nyinyi mbona wapumbavu? Nani ana mahusiano na mimi? Wewe mimi na mahusiano, mimi na mahusiano. Wewe una mahusiano na mimi? Sikiliza, sitaki mniaibisha. Umeelewa? Tumekataza kama katiba inavyosema. Tumekataza mapenzi katika nani? Nani kikundi chetu. Tumekataza mapenzi nje huko. Umeelewa? Sitaki upumbavu, tutaendelea. Andaje wakubwa hawa. Sitaki mapenzi.
Yaani kwanza wewe Agnes Magoma pamoja na wewe Nuraty mmenikosea adabu mbele ya darasa. Hivi nyinyi hapa mmekuja kupata mapenzi? Fomu yetu na katiba yetu inasemaje kuhusiana na mapenzi?
Tembea na msanii
Mimi yangu ni wapeni mwongozo, sawa? Na mnafahamu na nikawaulizeni mmeelewa, sema mmeelewa. Hicho mtakuja kuonyesha hapa ni upumbavu. Ndio. Tumepata mapenzi hapa tumepata kazi.
Teacher, hao wote maandazi shusha.
Shusha chini.
Shuka.
Wawili stage. Kasema wawili. Wawili stage.
Mwanangu, si unajua mwanangu. Una namba zao mwanangu, wakati mimi kwenye mauzinduzi yao ya mafilamu yao yale pale mwanangu, nilikuwa nakuona nao mwanangu, nauza nao sura mwanangu. Ah, babu unanibania namba mwanangu, unanibania namba mwanangu. Unajua nini mwanangu? Ah, babu wewe uuzi babu, mimi nimezunguka kwa wadosi wengi babu. Uzi mwanangu, yaani uzi mwanangu, kina Kambarage, kina Steve mwanangu, kina Kim, kina Isike wanajua kwamba uzi. Baba wasambazaji wote baba wanajua wewe uzi mwanangu. Kwa hiyo kila nikienda distributor namwambia mwanangu nakamchelesha huyu mwanangu nimpe za 200,000 mwanangu acheze mwanangu. Wananiambia mwanangu uzi mwanangu. Ah, mimi sio kama nakudharau mwanangu. Sio kama nakudharau mwanangu. Mimi mwanangu mimi nakukubali. Yaani mimi nakukubali stage play mwanangu wewe kichwa, lakini script play mwanangu kama inakukataa baba. Umecheza sana maigizo mwanangu, unaonekana msanii wa kizamani. Mwanangu. Kwa mfano mwanangu, mimi nataka nikuchezeshe filamu yangu mwanangu, utanitoa kama bei gani mwanangu nikutoe? Sini 6.
Ani milioni mbili nikupe babu? Acha kausha, kausha mwanangu. Kausha mwanangu, usinipange kihivyo mwanangu. Sio nakuchana, nakupa makavu. Yaani mimi nakuchana alafu nakupa makavu mule mule. Kwa sababu nini mwanangu? Wewe huwezi kunivimbia mimi, tumeasa wote baba mwanangu. Mwanangu. Wewe kitu gani mwanangu? Wewe sikiliza mwanangu. Sawa mwanangu. Mimi siwezi kukutelesha wewe. Ya mimi nilichogundua kitu kimoja babu, nyie mnaelimisha watu, lakini nyinyi hamjaelimika. Haina noma, mimi director mwanangu, mimi story writer mwanangu, umeelewa? Mimi script writer. Mimi ndo mwandishi bora, mimi ndo mtunzi bora anayetarajiwa, miaka nenda rudi. Kausha mwanangu. Haina noma mwanangu, poteza, poteza wewe kitu gani uzi baba? Baba sura ya mbuzi hiyo baba. Nimemchana baba, baba nimemchana. Unajua nini mwanangu? Mimi kwa mtafuta timing ile mchane vizuri. Kwa sababu nini uje?
Sema nini director?
Huyu mwanangu, umeelewa? Huyu mwanangu mimi naishia kulike picha zake tu mwanangu. Tumeaso naye lakini naishia kulike picha zake na comment ajibu.
Sema nini director? Wewe unaharibu.
Sasa nalibu vipi?
Sababu huyo sisi ndio angetaweza kutukutanisha nao wakubwa wakubwa hao.
Baba, sisi wenyewe mastar. Vimba, mtu anapokulingia wewe vimba.
Kweli?
Umeelewa? Hawa wanatulingia sana, wanatuvimbia sana sisi. Umeshaelewa mudi? Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachowafunza kitu kimoja wanangu.
Ndio director.
Hawa mastar unajua hawa wengi wana majina makubwa, mastar wengi wa bongo hapa katika hii tasnia ya sanaa. Lakini hawana heshima walioitendea hii tasnia.
Kweli, hilo kweli director.
Hawaheshimiki bali wanashabikiwa.
Wewe ninachokubali kitu kimoja, una haso. Hadi kushindwa hata siku moja.
Mimi nachosema hivi, yani mimi sikubali mtu anidharau, akiniletea udharau mtu mimi namdharau mara 10. Ushanimanya mwanangu. Unajua mimi nawafundisha kitu kimoja.
Ndio.
Lazima mkubali, sawa? Mkubali kupata mafanikio kabla ya kuwa maarufu. Mtaona nini maana ya sanaa. Umeelewa? Sio mnakubali kuwa maarufu afu hamna kitu mfukoni. Mnafeli baba.
Kwa hiyo ulitaka mzee mzima mzee Gabo awe ndani.
Anauza jamaa.
Kugeuza kisha.
Anapendwa, mshikaji anapendwa.
Hala mpinzani wewe.
Tuacheni kawivu, lakini jamaa anapendwa.
Hala mpinzani.
Acheni hivyo.
Wanamwelewa.
Wajinga tu mwanangu, Master Bongo wajinga tu. Yaani lazima tuwafanyie, lazima tuwavimbie mwanangu.
Tunakuelewa sana.
Tulia. Tunafanya snitch hadi sehemu zote, tunafanya snitch mpaka tunatusua. Hata kwa uchawi, kwa ndumba, kwa kila kitu, hata kwa maneno tunatusua. Wahindi lazima tujue. Bwege.
Wataelewa tu.
Naombeni msikilize vizuri, tena mnielewe. Sawa? Iko hivi. Kwa kweli jana mmeniaibisha sana. Mmeshafahamiana nyinyi, mmeshajuana nyinyi. Sawa, haiwezekani pale mgombane kisa mimi hapo nataja jina langu. Mmenitia aibu sana. Mnashindwa kuelewa, mnashindwa kujimudu. Wewe ni mboga yangu unafahamu, na huyu ni mboga ya Director Didi, unafahamu fika. Mimi nawamudu nyinyi, kila mmoja ana furaha anapokuwa na mimi. Kwa nini mgombane? Kwa nini mpigane? Mnajibishana tu hapo. Sawa. Hili jambo sitaki tena lijirudie. Umeshaifahamu? Hili jambo sitaki tena lijirudie. Likijirudia, jihesabie kabisa ustaa taki. Na mtu yote ambaye hataki kuwa na mimi aniache. Na akiniacha mimi sehemu yote anapokwenda, kundi lolote anapokwenda, nampiga pini kwa madirekta wote. Sawa, iwe Busese, iwe kwa Semini Kiwango, iwe kwa nani nani, napiga pini. Umeshanielewa? Iko hivi. 50,000 kwa.
50,000 mimi nikifika nyumbani mimi nitakutumia.
Utume hiyo hapo, umeelewa? Sawa. Mimi si unajua mtu wa kuongo. Alafu kitu kingine umesikia? Black. Sawa, nataka nikapige picha za cover, tutambaza sambaza sina kila sehemu, umeelewa? Umeelewa? Mimi nataka mtoke muwe mastar, muwe bongo movie star nyinyi. Tamthilia kibao demo zinatakiwa kwenye TV. Nitakuwa mimi nikazibani hizo pale, nizipeleke vile. Sawa?
Usijali. Nitakupa ipo kwenye begi.
Utanipa. Sasa sikiliza, nakusubiri pale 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 tunapokutana kwenye show. Sawa? Umeelewa? Wewe msinionyeshane pale, leo nitakuwa na huyu, sawa? Umesikia? Ah, enjoy yourself.
Kwanza nakuchukia.
No. Naombeni mnisikilize kwa umakini. Na hii uangalie akilini kabisa. Tena mnielewe. Umeelewa?
Laiti uongo na hizi fitna na umbea ambao mnauendesha pale kwenye kundi, ungekuwa utajiri, nyinyi mngekuwa mabalesa, mngekuwa mamengi nyinyi.
Mimi hilo nilikuwa namwambia Moze, unachokifanya wewe hicho ni sio kitu kizuri.
Shut up wewe, nyamaza wewe. Wewe nani asijua umezaliwa siku ya umbea duniani, siku ya fitna duniani wewe? Nani asijua wewe?
Si ndio hapo?
Eh? Ndio hapo ni. Jua huyu ni mnafiki mwenzako, nyinyi mapacha. Nyinyi mama yenu mmoja nyinyi. Mimi na mtu ana support huyu Amadi huyu peke yake. Na hapa kwao mmekuja hapa kumleta umbea, yeye ndio kanipigia simu kwa taarifa yenu sasa na wachati. Ananiambia hapo hapo wanakuua, wanakuchoma pini, wanakukalia, wanakufitini. Nyinyi watatu nyinyi wambea.
Mimi nakuheshimu wewe. Sema labda tu kama wewe unataka kutubania sisi sini basi sawa. Lakini mimi wewe nakuheshimu. Eti brother D, eti mimi simheshimu direct.
Tena mimi nakwambia kabisa huyu na huyu ni wanafiki. Ndugu yangu akwambia ukweli.
Ah, amekaa kweli.
Malizaneni wenyewe. Haya news hata wewe haya news. Kwanza nyinyi ndio nyinyi anachoongea ndugu yangu ndio kiko sahihi kabisa.
Nyamazeni, nyamazeni. Nyamazeni. Nataka hapa respect isimame hapa, discipline iwepo hapa. Sio mnaongea ongea ujinga jinga tu.
Kweli.
Umeshaelewa? Mnaongea ongea tu hapa. Iko hivi, kitu hiki kimoja. Endapo mtaendelea na huu uongo na huu umbea huu, sawa? Mimi natoka hapa naenda kwa fundi pale juu. Naenda kutengeneza benchi la chuma. Naliweka pale mazoezini pale. Mkalie, msugue benchi mpaka nguo za mazoezi ziwaishi. Nitabadilisha nyekundu, ya kijani, nyeupe, nitabadilisha. Juma, mimi naondoka. Sawa. Hawa watoto wasikanyage tena hapa. Hawa watoto wa Mbeya, maskini hawa. Maskini hawa wasanii wa Mbeya ndio maana watoki kwenye sanaa, hawajawahi kucheza hata movie yote. Tu hawa wa Mbeya, njaa hawa wanakuja kula mnuso hapa. Mbavu.
Director Didi. Unamsemea nini? Maneno nini?
Wewe naye umemwambia umefaidika nini wewe? Wewe umefaidika nini wewe umemwambia umefaidika nini? Hebu utapewa simu za msiba mpaka ukome.
Shut up. Shut up nini?
Mtatengeneza benchi pale.
Alafu wewe unajua unasema. Wewe mwenyewe alivyokuwepo hapa.
Kuongea wao kufanya hivyo vitu.
Juma, nyinyi mnazingua.
Mtoto wangu kazaliwa ana beach kabisa kama director.
Brother.
Wewe mtoto wangu director.
Nenda zako huko.
Sikiliza nikwambie kitu Sio hicho tu.
Hizo dharau.
Laiti kama Mungu angekuwa anatoa nafasi ya upendeleo kumchagua mtu anayefuata kufa, mimi ningemchagua huyo.
Acha unafiki.
Acha ubaya kweli.
Because you are Jenny Viva Nanji, because you are Jack Wolper, because you are Aaron Roya, because you are well single, because you are Wema Sepetu. Dunga.
Sasa baby. Sasa umenunua gitaa na nini aliyakuwa hujui kupiga gitaa?
Baby hujui. Unajua mimi sio mwanamuziki. Mimi ni upcoming best actor ambaye ninayesubiriwa na tuzo za Grammy, Oscar pamoja na za Zifu. Umeelewa? Iko hivi. Unajua huu ni wakati wa kustarehe na mimi, kujiachia na mimi. Alafu vile vile sasa hivi sio wakati wa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni kuanzia sasa hivi muda huu sitaenda tena mazoezi?
Sawa, kwa sababu ni mboga ya director Didi the Didi. Haina haja. Sawa. Wewe unachotakiwa ujiachie. Umeelewa? Unaona kwa sababu uzuri unao, kipaji unacho. Wewe ni sasa wale mamisi ambao wanaingia kwenye movie leo na kesho wanakuwa na majina makubwa. Na kuacha wale wakongo kama kina Coleta, sawa, wanaendelea kuhaso. Sawa? Mimi ni director wa madirector zaidi hata ya Mapunda. Naongea hapa. Unachotakiwa hapo unipe 150,000. Sawa. Ili nikafanya mambo ya makeup na nini na nini na nini, niletee pale location tujidai na nini, kuku nini, vitu vingine viendelee pale location. Au mnataka kula wale mledona pale na nini ugali si na nini? Hii sio location ya Mbagala, nataka watu wajiachie wali na nini na nini, tufanye vitu vingine vikubwa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa babe, lakini hapa pesa sina hadi nikaongea na Mwanza. Kama pesa atanipatia. Sijala.
Sikia wewe, umeelewa binti? Usipende kuleta shobo pale unapoona huu ni mume wa mtu. Umenielewa? Unajua kama Director Didi ni mimi na mume wangu? Unajua hilo? Na kwa nini unapenda kujisogeza sogeza? Unataka nini kwa yule mwanaume? Unataka nini kwa director wewe?
Madam, mimi sijafanya.
Unanielewa tena vizuri? Nikikukuta nikufanyaje? Nikufanyaje mjinga? Unaniletea uzuri wako hapa mimi? Unaniletea uzuri wako? Unaniletea uzuri? Na ole wako umwambie chochote kuhusu mimi kilichotokea hapa. Nakuchinja. Nisipokuchinja nakutoa kwenye kundi. Wewe ni nani? Unisumbue mimi wewe? Pumbavu. Toka!